Ni Damian Evans. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameshtumu vikali Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC kwa hatua yake ya kuhamasisha ama kuwahamisha walimu 17 kutoka shule ya St. Gabriel Isongo iliyoko sehemu ya Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Akizungumza mapema hii leo alipozindua mpango wa ufadhili kwa wanafunzi wa elimu scholarship, Machogu alisema TSC haikuzingatia haki na maslahi ya wanafunzi jinsi yalivyoorodheshwa kwenye katiba na sheria za nchi. Hata hivyo, Waziri Machogu aliwakashifu viongozi na wanasiasa wenye hulka ya kuvamia shule na kuzua vurugu. Shadrack Miti na taarifa hiyo kwa kina.
School for the Visually Impaired.
Katika hatua inayotishia kuendeleza mvutano wa ubabe kati ya tume ya TSC na Wizara ya Elimu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametofautiana na hatua iliyochukuliwa na tume ya TSC dhidi ya shule ya St. Gabriel Isongo iliyoko Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Machogu anasema TSC ilipuuza maslahi na haki ya elimu kwa watoto jinsi ilivyoratibiwa kwenye katiba na sheria za nchi.
At all times, we must not undermine the right of our children to free and compulsory basic education. We must ensure that the best interests of the child are accorded paramount importance in all matters concerning the child, including the child's education.
Hatua ya TSC kuwaondoa walimu kutoka shule ya St. Gabriel Isongo ilichochewa na kisa cha wiki jana ambapo mwanasiasa anadaiwa kuwaongoza wazazi kuvamia shule hiyo na kumtimua mwalimu mkuu kwa tuhuma za matokeo duni kwenye mtihani.
The Teacher Service Commission iliwatoa wanafunzi walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao, na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataletwa siku gani.
Na licha ya Machogu kuwakashifu wazazi na mbunge wao kwa tukio hilo, anasisitiza kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa, TSC ilistahili kwanza kubaini na kutambua haki za wanafunzi.
Even though it is in the mandate of TSC, it has affected greatly the learning. And therefore, we really want to plead with TSC that as the sponsors of this school, hatungependelea kwamba shule ifungwe.
While the invasion of schools and attacks on the teachers are unfortunate, and we cannot be able to allow that to continue, we have to adopt careful, systematic, and consultative means of ensuring that we do not deprive innocent children of their right to education.
Hata hivyo, Machogu amemlaumu mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kwa yote yaliyotokea katika shule ya St. Gabriel Isongo.
I've seen people behaving in a likely to suggest that they are not of sound mind. Either they have taken certain substances. Kindly, we don't want to allow those people in the schools. Even if one is a member of parliament, if he is behaving in a right that is not normal, is not be able to be allowed into a school.
Kwa mujibu wa sheria ya elimu nchini, tume ya huduma za walimu TSC ndio iliyo na majukumu ya kuajiri, kuwatuma, kuwahamisha na kuwaadhibu walimu. Kwa upande mwingine, Wizara ya Elimu inawajibikia shule na miundo msingi kama vile madarasa, ardhi, maabara na hata usalama na maslahi ya wanafunzi kwa jumla. Na ingawa waziri wa elimu ndiye anayesimamia masuala yote ya elimu nchini, kwa mujibu wa katiba, TSC ni tume huru. Hivyo basi ni kupitia mazungumzo na makubaliano miongoni mwa washikadau wakiwemo wazazi, Wizara ya Elimu, TSC na wakuu wa usalama ndipo walimu watarejesha tena katika shule ya sekondari ya St. Gabriel Isongo. Shadrack Miti, KTN News.
Serikali mapema hii leo imepata afueni mahakamani kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kuruhusu